Karibisha waheshimiwa na wageni wote wakiongozwa na His Excellency the Fifth President of the Republic of Kenya. Karibu Your Excellency, wewe si mgeni, kila tukikuhitaji Isiolo unakuja bila kusumbuka. Tukienda kwako, ofisi yetu yako iko wazi. Kwa hivyo tunakushukuru sana tena sana. Ya pili, Your Excellency, hii sehemu tuko inaitwa Ngaremara Ward, na iko sababu tulichagua tuweke hii mkutano katika kiwanja hii, ndio ujionee ile dhulma hustlers katika Kenya hii wanapitia, hasa Isiolo County. Hii ardhi ukiona, Your Excellency, watu wakijaribu kuishi wanafukuzwa, na waliowafukuza ni jeshi hapa. Your Excellency, jeshi tumewapatia. Wacha tuseme shida yetu. Ndio akikuja kuwa president 2022 kama commander in force, atuangalilie hii maneno yetu, Your Excellency. Sisi hapa tuko na kambi nne kubwa kubwa katika kaunti ya Isiolo. 78 iko hapa, School of Artillery, School of Engineering, ingine sijui inaitwa Soi. Na ukisikia wanadai maheka na maheka ya hii kaunti. Sasa watu wakiishi hapa wanakuja wanachapwa na vifaru mpaka unaona sasa hii kiwanja imekuwa kama msituni. Your Excellency, tukiwa na huyu mheshimiwa Kabebea, mimi nilipeleka petition kule bunge, nikasema lazima wakuje waangalie ni kwa sababu gani kambi moja ya jeshi inadai 22,000 acres katika kaunti ya Isiolo, kambi moja. Kwa hivyo tunakuomba ukifika pale, sisi tunataka jeshi watulinde, tuko tayari kuwapatia ardhi, lakini jamani, watoke ndani ya town. Hiyo tu ndio tunaomba. Ya pili, Your Excellency, hapa aliyejitokeza kusema no to BBI ni mimi. Hata jana nilitolewa katika kamiti kule bunge, na mimi sibanduki, sisongi, nisishuki, kwa sababu, Your Excellency, kwa sababu kaunti ya Isiolo na hiyo BBI sisi tulisoma na tukachambua kama viongozi wafugaji, wajumbe karibu 100 na magavana yetu kina Nanok, kina Ali Roba, kina Mahmudi ya Moyale, tukaangalia hiyo document, tukasoma, tukakuja kuona hiyo document haifai sisi kabisa. Kama kaunti ya Isiolo tunapoteza karibu shilingi bilioni 1.5, na hiyo ndio pesa ambaye kila financial year inabaki kama development. Hata sio 1 billion, tunabakisha 800 million kama development. Kwa hivyo hii BBI ikipita, kaunti ya Isiolo tumefunga. Wacha tuseme ukweli, lakini tuko na shida. Shida yetu hapa, na mimi napenda sana Mheshimiwa Ekwam, na mimi najua yeye hapendi BBI, lakini kuna wakora hapa. Watu wa Isiolo wanaita hawa nani? Wanaitwa nani? Wanaitwa Dabarsa. Pitisha kila kitu, pitisha, pitisha. Tunajua watapitisha, lakini wakipitisha, sisi tuko hapa kuiangusha. Tuko pamoja, tunaangusha tuangushi, tunaangusha tuangushi. Ya mwisho, Your Excellency, kuna watu hapa wachache wanapiganga siasa huko juu, hata wale wanapinga BBI ama wanaunga mkono hawakuji mashinani. Sijui kwa nini wanaogopa kuface watu. Sisi wale watu wanasema mkokoteni ni takataka, wale wanasema hustlers ni takataka. Sisi hiyo mkokoteni, Your Excellency, tuko tayari kusukuma mpaka mlango ya State House na haturudi nyuma. Hiyo tutasukuma, watufunge, watufanye nini, lakini sisi hatufanyi nini? Hatubanduki.
Hata hapa Isiolo kuna wale walikuwa wamejaribu kuhangaika ati waseme ati huyu mama ametusumbua, hawezi fanya meeting hapa. Tumefanya, hatujafanya? Hustler mnampenda, hatumpendi? Hapa kuna mtu amelipwa kukuja meeting, watu wamejilipia mabodaboda, wengine wamechanga kukodesha gari kuja kukaribisha hustler. Na wamenituma ni kuambia ya kwamba mapenzi ya hustler ni mapenzi ya mama. Wamesema hiyo nilikuja kusikia jana. Waliniambia ni ukiona His Excellency mwambie mapenzi yake ni ya mama. Mapenzi ya mama ni bure. Wenda ama kweli? Sisi tunakupenda bure. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Raso ambaye ni chairman wetu kule bunge, na niseme kwa wale hawajapata nafasi, wale hawajapata nafasi kuimba kabla His Excellency hajasimama, mutaimba. Kuna ile kwaya ya kanisa wamejiandaa, tafadhali. Na